Leo nataka nikufundishe namna ya kumfanya ex wako aanze kuwa na wasiwasi juu yako, aanze kuwa na ule woga juu yako, yani aanze kuumia kwamba kukuacha wewe amepoteza kitu cha thamani. Nataka nikwambie kwamba kanuni hizi ninazokuambia ni kanuni ambazo nimezitumia kwa watu wengi niliowakochi zaidi ya miaka 12, wamepata matokeo, wamebadili maisha na sasa wanaishi kwa furaha. Sasa kuna mbinu ambazo leo nataka nikufundishe za kuanza kumfanya ex wako awe na wasiwasi wa kukupoteza. Kitu cha kwanza ni kutoweka kwenye maisha yake. Nataka nikwambie kwamba huwezi ukabaki kwenye maisha ya ex wako ukazidi kumchanganya, ukazidi kumtengenezea woga na wasiwasi. Ila unapoondoka tu, yani unaacha kovu kwenye maisha yake na anaanza kuhisi kwamba mtu fulani, jamani, hata kama alikuona si bora, lakini unapoondoka ukapotea, ina maana anaanza kukukumbuka tu. Kanuni iko hivi, ubongo wa mwanadamu una kasumba ya kukumbuka kitu kinachoondoka. Ndio maana unaposhangaa mtu anapofariki dunia, watu ndo wanahisi kuanza kutambua thamani yake. Inawezekana ulishawahi kujiuliza kwa nini maiti anakuwa mtamu kuliko mtu aliye hai. Unaweza umuone mgonjwa anaumwa, kumsaidia iwe ni changamoto, lakini wakisema toa pesa ya msiba, unakuwa unakimbilia kutoa pesa ya msiba kuliko ile pesa ya kumtibu. Kwa sababu gani? Wanadamu huwa wana kasumba ya kukipa kitu thamani ambacho hawatakiona tena au ambacho kimepotea kwenye maisha yao. Lakini kitu cha pili ambacho utakifanya ili kimtengenezee hali ya uhitaji mkubwa na wasiwasi juu yako, lazima umtengenezee hali ya wivu. Nikiwa na maana gani? Lazima utengeneze hali ya kuboresha maisha yako. Tengeneza hali fulani ya kuwa mtu asiyeumia kwa namna yoyote, asiyewaza jambo lolote baya juu yake, na uishi maisha yako ya furaha kuliko kawaida. Penda maisha yako, toka na marafiki, furahia maisha, jitume zaidi, pambana zaidi. Yani anza kushiriki moja kwa moja kwenye kutafuta mbinu za kufanya maisha yako yapande thamani. Ukifanya hivyo, basi utamuumiza ex wako na kuwa na wasiwasi wa kukupoteza. Lakini kitu cha tatu, lazima ufanye mabadiliko kwenye maisha. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye ni tegemezi kwenye maisha yake, basi ubadilike. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye ni ombaomba, unatia huruma, unabembeleza, basi badili mtazamo. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye hauchukui hatua ya kuanza kuboresha na kuwa mtu bora, sasa anza kubadilisha. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unamng'ang'ania, unahitaji kila anapokuwa na wewe uwepo, tendo la ndoa unampa jinsi anavyojisikia hata kama anakuumiza. Badilisha hiyo yote, acha kumpigia simu, acha kuonekana kutia huruma kwake. Hayo mambo ukiyafanya kwa weledi mkubwa, yataacha kovu kubwa kwenye maisha yake, na hapo atajuta kwa nini alikupoteza. Nataka nikwambie kwamba ex wako hawezi akakurudisha kama hajajutia kitendo chake cha kukuacha. Ex wako hawezi akakurudisha kwenye maisha yake kama hatoanza kujihukumu kwamba hichi nilichokifanya kweli hakifai na ni kitendo cha kinyama. Ila ukizidi kutia huruma, kumbembeleza, kumlilia, unazidi kumpa ujasiri wa kusema hivi kwamba nilichomfanyia basi anahitaji zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye sio msikivu, sio mwelewa, hatambui thamani ya nini ninachokisema. Lakini unapoanza kumsikiliza tu na kumfanyia yule ex wako kitu anachokihitaji, amesema hakutaki na wewe sema sikutaki, ondoka kwake. Amekufukuza, usimsumbue, usimlazimishe, usimbembeleze. Hiyo ndo tiketi pekee itakupa umiliki wa moyo wake na akili zake na fahamu zake. Usisahau kuchukua kitabu chetu kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Hatua kwa Hatua. Kimeandikwa na mimi, lakini pia kina siri nzito kwa kutokea duniani ambacho kitakusaidia ndani ya siku kadhaa chache tu utaweza kutengeneza hali ya uhitaji mkubwa kwa ex wako, lakini utamrudisha. Lakini pia kuna kitabu kingine Kinaitwa Namna ya Kumteka Akili Mpenzi Wako na Kumfanya Yule Mpenzi ambaye alikuwa ameshakata tamaa kabisa na mahusiano anataka kukimbia arudi na aanze kujitolea kwenye yale mahusiano. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo vitaweza kukutengeneza kwa mahusiano yoyote unayoyajua duniani. Hakuna mgogoro, hakuna changamoto yoyote itakayoweza kushindwa kutatulika. Lakini pia una uwezo wa kututafuta direct sisi kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kupiga simu au kutuma message. Uwe ndani ya nchi au nje ya nchi, tutakuhudumia, utapata mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Lakini pia tuna register, tunawasajili watu kwenye shule yetu ya Love Life Academy, na wewe kama unahitaji kuwa mwanafunzi usisite kujisajili ili maisha yako ya mahusiano yazidi kuwa ni bora zaidi. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.